Asante kwa sababu leo tutazungumza uchumi na Mungu. Na watu wote walio serious ukiona wamekuja kwenye semina, au kama huna cha kuandikia basi Bwana tu akurehemu, lakini kesho utakuwa nacho. Lakini wote wenye vitu vya kuandikia Bwana anawasaidia zaidi zaidi zaidi. Sasa moja kwa moja naomba niendelee na au nianze hapa ili muda wangu uwe vizuri zaidi. Kwani tukisema uchumi maana yake nini? Uchumi ni jumla ya shughuli zote. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za kibinadamu. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za kibinadamu. Rababo seketaka rababa shakata. Bwana atatusaidia. Rei katasa. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za kibinadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yake. Tunajifunza uchumi na Mungu. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za kibinadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yake. Ni hasa uzalishaji, ni hasa uzalishaji, usambazaji, hasa uzalishaji na usambazaji na utumiaji wa bidhaa, na utumiaji wa bidhaa pamoja na utolewaji wa huduma. Utanielewa tu hapo baadaye. Mungu ni mwema sana. Naomba nirudie kipengele cha pili. Ni hasa uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na utolewaji wa huduma. Nikisema shughuli za kibinadamu, andika pale shughuli za kibinadamu ni shughuli za kibinadamu ni kazi. Kazi ya kuajiriwa, kazi ya kujiajiri. Hizo ndio shughuli za kibinadamu. Biashara na kilimo. Wateule wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebarikiwa, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebarikiwa, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko darasani, tutajifunza tu, hamna shida, tutaelewa zaidi vizuri. Kwa hiyo kisema shughuli za kibinadamu, nisema uchumi ni jumla ya shughuli za kibinadamu ambazo zinalenga kutosheleza mahitaji yake, na nikasema shughuli za kibinadamu ni kilimo, biashara, kazi ya kuajiriwa au kazi ya kujiajiri we mwenyewe. Andika hapo kwenye biashara. Kwenye biashara unaweza ukawa unazalisha bidhaa. Kwenye biashara unaweza ukawa unazalisha bidhaa. Bidhaa hizo zinaweza kuwa ni kalamu. Bidhaa hizo zilizozalishwa ni unga. Bidhaa hizo zilizozalishwa ni saa. Wazalishaji wa bidhaa zingine, wakulima, anazalisha ndizi labda analima, unaweza kaandika. Analima mchicha. Hizo zote ni bidhaa unazalisha kwenye biashara.
Unalima mpunga, unalima mahindi, maharage, viazi na kadhalika. Hizo ni bidhaa ambazo zinazalishwa kwenye biashara. Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa mimi na Bwana asifiwe sana. Leo tutaelewana tu. Kwenye kutoa huduma sasa, andika pale chini, tumeandika kwenye bidhaa, ama kwenye biashara unazalisha bidhaa, tumeziandika hizo zote. Nimesema kalamu, unga, saa, au labda kama wewe ni mkulima unazalisha bidhaa, unalima mchicha, unalima ndizi, unalima mpunga, unalima maharage, unalima mahindi. Huo ni uzalishaji wa bidhaa. Lakini kwenye biashara kutoa huduma sasa. Kutoa huduma ni kuuza hizo bidhaa. Kutoa hizo huduma ni kuuza hizo bidhaa. Hasa anayeuza labda anauza mchele, hiyo anatoa huduma. Anayeuza mahindi anatoa huduma. Lakini tunaenda mbele zaidi kwenye huduma zingine, ni zile huduma ambazo hazishikiki, kama bidhaa ambazo naziona. Kama mtu labda anafanya MC, ni daktari, anatibu watu, kutoa ushauri, kuhubiri, hizo ni huduma. Nimebarikiwa, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana yani. Haya, tushuke chini hapo. Shughuli zako, au naandika sema shughuli zangu za kibinadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yangu. Shughuli zangu za kibinadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yangu ni pamoja na kazi. Shughuli zangu za kibinadamu, mkumbuke nimesema hivyo kwa sababu kule juu nilisema uchumi ni jumla ya shughuli zote za kibinadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yake. Kwa hiyo hapa nimefika chini, unasema shughuli zangu za kibinadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yangu ni pamoja na kazi. Mwanzo 2:15. Hii inanifurahisha sana. Mwanzo 2:15 inasema Bwana Mungu akamtwaa mtu huyo, namaanisha Adamu, akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe wakulima, kama ni mkulima uko hapa, tembea kifua mbele kabisa, useme kwamba kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpatia Adamu, alimweka kwenye bustani ya Edeni ailime na aitunze. Kwa hiyo kama mimi ni mkulima, usinichukulie poa. Kazi ninayofanya ni kazi ya thamani, na kazi ninayofanya ni shughuli ya kibinadamu ambayo inanisaidia kutosheleza mahitaji yangu, ndio uchumi huo sasa. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Leo Bwana amenipa neema ya kufika hapa Bethel Temple kwa Askofu Baba na Mama Ezekiel Mwenda pamoja na wachungaji wengine wote. Nataka akili zetu Bwana azisaidie zinyumbuke na zielewe mambo. Nimebarikiwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alivyomweka Adamu kwenye bustani ya Eden ailime na kuitunza, halafu Mungu alichokifanya, kulikuwa kuna miti ya matunda na vitu vingine vingi sana. Angalia Mungu alivyofunda. Mungu alitengeneza mti tu, biashara ikaisha. Mtanielewa. Mungu alitengeneza mti tu, Biashara ikaisha. Iliishaje? Hii imetengenezwa na nini? Katengeneza Mungu? Katengeneza nani? Hii imetengenezwa na nini? Katengeneza nani? Sio Mungu, si ndio? Na hii pia. Kumbe wateule wa Mungu, Mungu ana sehemu zake za kufanya vitu, halafu na akili aliyompa mwanadamu, mwanadamu kuna vitu lazima ajiongeze aweze kutengeneza vitu. Na Mungu kama alitengeneza mti tu tap akauacha, mwanadamu kutumia akili aliyopewa na Mungu, ndio maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ndio akaona kwamba shughuli yangu ya kibinadamu ambayo itatosheleza mahitaji yangu na uwezo wa akili Mungu alionipa, ngoja nichonge. Kitanda nani katengeneza? Mlango nani katengeneza? Frame za madirisha nani katengeneza? Na vitu vingi ambavyo vinatengenezwa na mbao. Kuwezeka hizo huko juu mbao kuziranda nani katengeneza? Mwanadamu. Kwa maana hiyo kumbe Mungu ametupa uwezo mkubwa wa kutafsiri vitu alivyovitengeneza kwa manufaa yetu ili tuweze kuendelea mbele. Hata kazi ziko nyingi za kufanya, nyingi tu, ni kutumia akili ambayo Mungu ametupatia. Kuongea ni kazi, si ndio? Kuimba ni, kuwasaidia watu kununua vitu ni, kuwaonyesha watu wa maeneo ni, kuhubiri ni, hizo zote ni kazi. Na ndio maana mimi wakati mwingine kama kwa kuna wanafunzi hapa, Bishop wanatuambia kwamba mimi niko chuo kikuu, nimemaliza chuo kikuu, sina ajira. Wewe kweli una ajira? Vitu vyote ambavyo Mungu amekupatia kweli unashindwa kufanya ukaendelea. Lakini tunachokizungumza leo ni uchumi na Mungu. Na nimejaribu kutaka kutengeneza akili yetu kujua kwamba uchumi ni nini ili tuweze kuendelea mbele zaidi. Haleluya, haleluya. Nimesema kwamba uchumi ni shughuli zote za kibinadamu ambazo zinatusaidia kutosheleza mahitaji yetu, na nikasema kati ya shughuli za kibinadamu ni kazi. Mahitaji yetu ni nini? Nikienda kama nimeenda kulima, nimelima ndizi zimekua, nikichukua zile ndizi nikienda kuziuza napata nini? Kama nadaiwa school fees za mtoto naenda kufanya nini? Kama nauza mchicha, nikichukua mchicha ambaye ni bidhaa nimeitengeneza, nikaenda nikauza mchicha nikapata fedha, halafu nikanunua sukari, nikanunua nguo, nikaenda hospitalini, nikatoa sadaka. Ina maana ile shughuli ya kibinadamu ambayo ninaifanya mimi inanisaidia kuweza kukutana na mahitaji ya kwangu, naendelea mbele. Kwa hiyo ukisikia nasema uchumi usichanganyikiwe sana. Ni vishughuli vya kibinadamu ambavyo tunavifanya ili tuweze kupata mahitaji ya utoshelevu wa kwetu. Waliopanga walipe kodi, tununue nguo, tulipe school fees, na tufanye, tununue viatu, tufanye vitu vingine vingi sana. Hiyo ndio inamaanisha habari za uchumi. Haleluya, haleluya. Hagai 2 mstari wa 8. Kuna jibu letu hapo. Nimebarikiwa mimi na Bwana asifiwe sana. Yale mahitaji yale kama nguo, kulipa kodi, nauli kupanda kwenye bodaboda, kwenda saluni kulipa kwa ajili ya kusuka, kwenda kulipa school fees, huwaga tunabadilishana na nini? Na fedha. Hata mimi mmenikatia tiketi, kwani nimekuja tu nikamwambia jamani mimi naenda kuhubiri semina Iringa, twendeni. Ah, wapi? Lazima nimepewa fedha, nikanunua tiketi nikapata, halafu ndo nikaingia kwenye basi nikaja. Kwa hiyo mahitaji yetu ya kila siku tunatumia nini? Fedha. Hagai 2 mstari wa 8 inasemaje? Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema. Kwa hiyo tukisema uchumi na Mungu tunamaanisha shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya Ili tuweze kupata utoshelevu wa mahitaji yetu, na kwenye mahitaji yetu lazima tufanye kazi, tufanye biashara, na kwenye kufanya kazi na kwenye kufanya biashara hatufanyi hivi hivi, kuna fedha tunapewa, na hiyo fedha tunayopewa, Biblia inasema Hagai 2:8, fedha ni mali na dhahabu ni mali. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana hapo vizuri. Mnipungie mkono kama mnanielewa. Kumbe nikisema uchumi na Mungu namaanisha shughuli za kibinadamu ambazo nikizifanya zinahitaji utoshelevu wa maisha ya kwangu. Nikisema uchumi na Mungu namaanisha kwenye hayo mahitaji ya kwangu lazima nitumie fedha, na hizo fedha ni za nani? Ni za Mungu. Sio ndo kamwambia akupe. Na walokole tunatembea kinyonge sana, unajua hatuna hela. Jamani, mwe. Hey. Jamani, Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na mimi ni mtoto wa Mungu, nimeliamini jina na huyo Mungu. Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni zake, sipaswi kupata shida. Nimebarikiwa mimi na Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Hagai, huyu mtumishi wa Mungu mzee Nabii Hagai, kimeandikwa kina sura hizi mbili. Na hili neno la kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu halijatoka tu, limetoka hivi, sio? Mtumishi wa Mungu Hagai alikuwa anatoa unabii wakati, hii sasa itakuwa ni story tena, itabidi niwaambieni. Wakati wote tunakumbuka, tunajua taifa la Mungu ni wana wa Israeli. Tunakubaliana mpaka hapo? Semeni amina. Lile taifa la Mungu walikwendaga utumwani Misri. Na sio kwamba walikwenda kwa kupenda. Sisi tunaelewa hiyo kidogo. Kwamba walikwenda kwa sababu yule tukisema taifa la Israeli inamaanisha watoto 12 wa Yakobo. Wale watoto 12 wa Yakobo, baada ya kuwa Yakobo anaonekana anapendwa na baba yake na hivyo anafanya vizuri, wale ndugu zake wakaingiwa na roho mbaya. Wakati Yusufu anawapelekea chakula, ndugu zake wamekwenda kuchunga, wakasema anakuja bwana ndoto, ngoja tumuue. Haleluya, haleluya. Halafu Yuda akasema hapana, tusimuue. Ndio maana Yesu anaitwa kabila la Yuda, ndo alipewa hiyo thamani kwa sababu alikataa Yusufu asiuawe na ndugu zake. Kwa hiyo walivyokuwa wamekwenda kule, baadaye Yusufu alivyokuwa amefungwa gerezani, sijui Potifa na kitu gani mambo hayo, baadaye akatafsiri ndoto gerezani, akapanda Yusufu akawa waziri mkuu. Halafu wakaja njaa ikanuka kule kwa wale watoto wa Yakobo, wakaja kuja kufanya nini? Kutafuta chakula. Yusufu akawaona, akawasaidia, baadaye akajitambulisha kwao, akatamani baba yake aje, na baba yake akaenda Misri na ndugu zake. Baadaye Yusufu akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo akaja Farao asiyemjua nani? Yusufu, akaanza kuwatesa wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alivyoona wameteswa, akasema hapana, inabidi niwakomboe, niwatoe. Ndio akamuinua nani? Musa. Akawatoa wana wa Israeli kuwarudisha nchi ya ahadi. Na Musa akafariki pale njiani kwa sababu alikuwa hajatii mambo ya sheria za Mungu. Aliambiwa usemeshe mwamba, yeye akafanya nini? Akaupiga mwamba. Mungu akamwambia basi kwa hiki hapana. Yoshua ndio akawavusha. Walivyokaa kule nchi ya ahadi nzuri, wakakaa wakakaa wakajisahau, wakarudia kutumia miungu. Haleluya. Wakachukuliwa mateka kwenda utumwani Babeli. Walivyokwenda Babeli wakakaa miaka 70 utumwani. Hasa baada ya kukaa miaka 70 utumwani, wanarudi tena, Mungu amewafungua, wanarudi kwenye nchi yao. Hapo sasa ndio mtumishi wa Mungu Hagai anatoa unabii. Kwa sababu ni watu ambaye wamerudi. Hagai inasemekana huenda alikuwepo mwanzo na akaenda nao akarudi, kwa sababu alikuwa anasema utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko kuwa wa kwanza. Haleluya, haleluya. Lakini jambo langu la msingi ambalo nataka kuambieni hapa ni kwamba hawa wana wa Israeli walivyokuwa wametoka utumwani Babeli, wamerudi wakakuta hekalu la Mungu limeharibiwa.
Na wamerudi kutoka utumwani wanyonge, baba zao wengine labda walishakufa, walikuwa wazee. Kwa hiyo wamerudi hawaelewi Mungu alikuwa anafanya kazi vipi. Hasa wanatakiwa wajenge tena hekalu lisimame. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Hasa huyu mtumishi wa Mungu ndo anaanza kutabiri sasa. Anambia jamani, sikizeni niwaambieni. Sikizeni niwaambieni. Sasa imekuwaje hamtaki kujenga hekalu la Bwana? Pandeni sijui vilimani, mkakate miti, mfanye nini, mlete huku. Na akaanza kuambia sikilizeni niwaambieni, mahitaji yenu ya kibinadamu hayawezi kufanikiwa kwa sababu mnapata mishahara mnaweka kwenye mifuko iliyofanya nini? Toboka. Mnakunywa lakini hamfanyi nini? Hamshibi. Haleluya, haleluya. Hasa nawaambia sikizeni niwaambieni, mngejua mnachokifanya, hiyo fedha mnayoihangaikia hiyo na kuitafuta na kushindwa kufanya, mnajipendelea wenyewe, ni mali ya, na fedha ni mali ya. Nimebarikiwa mimi na Bwana asifiwe sana. Andika hivi, mahitaji ya wana wa Israeli ya kibinadamu. Tuko kwenye mahitaji ya kibinadamu ambayo yanatumia fedha. Mahitaji ya wana wa Israeli, Hagai 1:2. Wananunua vyakula, wanakula hawashibi. Na sisi wenyewe tunanunuaga vyakula tunakula hatushibi. Wananunua vyakula, wananunua vinywaji, wanavaa nguo lakini bado unasikia baridi. Mahitaji yao ilikuwa ni kuvaa nguo pia au kununua nguo. Na mishahara kama ya kwetu pia sasa hivi na wenyewe. Hapa Biblia inasema mnapata mishahara lakini mmeweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa hiyo mahitaji ya wana wa Israeli kutoka Hagai 1:6, vyakula, vinywaji, nguo, mshahara. Ukimaliza kuandika mahitaji ya wana wa Israel, andika chini sasa mahitaji yetu na shughuli zetu. Mahitaji yako nawe ni nguo, labda ni kodi, chakula, nguo, chakula, pesa. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnaweza mkaona upungufu wa mahitaji haujaanza kwetu tu, si ndio? Hata sisi tunaweza kaa hatuna nguo za kutosha, hatuna kodi za kutosha. Wakati mwingine pia tunaamka sukari, chai ya sukari, sukari ya chai hakuna. Wakati mwingine tunaamka haya hivyo hela imeisha, bado kuna uhitaji mwingi sana. Lakini jambo moja zuri, hayo mahitaji yote yanahitaji fedha. Na fedha ambayo anahitaji huyu baba yetu Mungu wetu ndio fedha anazo mikononi mwake. Andika hii. Shughuli zetu za kibinadamu, shughuli zetu za kibinadamu ili kutosheleza mahitaji yetu, shughuli zetu za kibinadamu ili kutosheleza mahitaji yetu, lazima tumuhusishe Mungu. Lazima tumuhusishe Mungu ili tuwe nazo fedha za kutosha. Yaani utashangaa sana leo. Ngoja tumalize. Shughuli zetu za kibinadamu ili kutosheleza mahitaji yetu, lazima tumuhusishe Mungu ili Tuwe nazo fedha za kutosha. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Hii sehemu ya mwisho ndio ambayo Mungu atakusaidia sana ili tuweze kumaliza hapo vizuri, alafu utashangaa sana. Kama unaandika, andika pale, sema sehemu ya mwisho, halafu tuende vizuri hapa. Asante Baba, nashukuru. Uandike Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Kuna watu wana Biblia? Wote tuna Biblia? Kufungua hapo inaweza kaa vizuri. Hebu tufungueni. Haya ni maandiko ya muhimu sana ya kusimenti uchumi wetu na Mungu siku ya kwanza. Lazima tuyasome wote kwa sauti. Tutasoma wote vizuri. Na wakati tunasoma tunamwambia Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kama tumefika tusome wote. Kabla hatujasoma, uchumi ni shughuli za kibinadamu zinazosaidia kutosheleza mahitaji yetu. Haleluya. Shughuli za kibinadamu ni kazi, biashara, kilimo, kazi ya kuajiriwa, kazi ya kujiajiri. Na ili tuweze kutosheleza mahitaji yetu ya kila siku, nguo, chakula, kujenga nyumba, kufanya vitu vingine vyote, lazima tuwe tuna pesa. Na hizo pesa ni za baba yetu. Na niliwaambia mwanzo, Mungu anatengeneza mti tu. Wa kuchonga kigoda ni mwanadamu, wa kuchonga mlango ni mwanadamu, wa kutengeneza meza ni mwanadamu. Kwa maana hiyo, kwenye wanadamu wetu, japokuwa fedha ni za Mungu, bado kuna kitu tunatakiwa tukifanye ili kitu kije kwenye uhalisia. Kumbukumbu la Torati 8:18, tusome wote kanisa zima, nitafurahi. 1 2 3, twende. Tumeangusha maembe mwishoni. Tusome wote kwa pamoja kwa ujasiri sana, kwa sababu Bwana anaenda kubadilisha akili zetu na mtazamo wetu kwa jina la Yesu muda sio mrefu sana. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasemaje? Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe. Naomba niwasaidie hii, baada ya kusoma hiyo tunaiweka pending ya kwamba Mungu ndio anatupa nguvu za kuwa nani? Tajiri. Mwanzo 13 mstari wa 2. Mzee wetu, andika Mwanzo 13 mstari wa 2. Huyu ni mzee wetu, baba wa imani. Kama watu waliofika mapema tutasoma wote vizuri pia. Mwanzo 13 mstari wa 2, na ile Kumbukumbu la Torati 8:18 ikae kichwani tusisahau. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alivyowapa baba zako hivi leo. Mwanzo 13 mstari wa 2, tusome wote. 1 2 3, twende. Uchumi na Mungu, tunakwenda uchumi na Mungu, tunakwenda uchumi na Mungu. Twendeni jamani, Mwanzo 13 mstari wa 2, tusome kwa sauti kubwa. 1 2 3, twende. Iko kwenye Biblia hiyo, somo nimeleta. Na hakuwa tajiri tu, alikuwa tajiri sana. Mamifugo pia, mafedha pia, madhahabu pia.
Ibrahim baba wa imani ndio baba yetu. Hapo sisi watoto wetu hela hatuna. Rabobo shakata rababo saka. Bwana fungua akili zetu kwa jina la Yesu. Ayubu 42:12 tusome wote kwa pamoja. Alafu tutasikia tunashikwa na hasira sasa. Naanza kuona hasira zimeanza kupanda kwa jina la Yesu. Ayubu 42 mstari wa 12. Ayubu 42 mstari wa 12. Nimebarikiwa, Bwana asifiwe sana. Nisaidie tusome hapo 1 2 3. Haya, tumalize semina tuondoke. Sijui ndugu zangu, sijui tunaelewana. Si tunasoma kwenye Biblia, sio mkisema Harris amekuja na Biblia zake, kaandika mambo kaeka. Tunasoma Biblia ambayo tunatembea nayo kila siku. Hebu mniambie, kuna mtu anaweza kawa na kondoo 14,000 akawaweka mahali gani? Kondoo 14,000. Licha ya kondoo 14,000 ana ngamia ngapi? 6,000. Hivi kama una ng'ombe tu 100. Sio ng'ombe, una ng'ombe tu 50. Ukitoka unasikia oh raba seketarala. Hasa huyu jamaa ana ngamia 6,000. Yaani unatoka ukitembea ukiangalia kondo zako wako 20, unasema vikuku vyako viko 200, unasema roka bere kandara babasi. Hey rababobo shai. Watoto mnataka nini leo tule? Sasa huyu mwamba alikuwa na ngamia 6,000. Ng'ombe anasema jozi ngapi? Ambaye maana yake alikuwa na ng'ombe 2,000. Ng'ombe 1000. Hivi ng'ombe 2,000 ukiangalia hapa alikuwa na eneo kiasi gani? Haya ndugu yangu, una kaeneo kako ka 20 20. Msifagie hapa, msiweke vitu, mniachie eneo lako. Tukuachie eneo lako wewe. Haya haya, Mungu atusaidie sana. Ana punda 1,000. Na huyu ni mtu wa Mungu. Hawa sio wapagani. Ibrahimu ni baba wa imani, si ndio? Alikuwa anampenda Mungu, anamwamini Mungu. Na Biblia inasema kwenye Mwanzo 13:2 kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri wa mifugo, fedha na Ayubu huyu mwamba hapa ambaye alipataga majaribu, huu ulikuwa ni mwisho wake. Mwanzo alikuwa na hafu hafu, huo mwisho wake Bwana akamuongezea ngamia 6,000, mang'ombe 2,000, sijui makondoo mangapi, huko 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 huko. Na huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amemlingana Mungu. Uchumi na Mungu. Tuko wapi sisi? Shida iko wapi? Jamani, si tunamtaja Yesu? Si tumejazwa Roho Mtakatifu? Si tunanena kwa lugha? Si Yesu ndio huyu huyu Yesu wetu wa Abrahamu na Abrahamu imeandikwa, si ndio huyu huyu? Haya ndugu yangu, una ng'ombe wangapi nyumbani? Ngeukie jirani yako, haya una mbuzi wangapi ndugu yangu? Au una paka na panya na mende? Mende tunao wa kutosha. Akija mende tunaweza tukauza. Siku hizi kuna biashara ya mende, lakini tunamuuzia nani? Hapo zama za kale palikuwa na mtumishi wa Mungu Harris, na alikuwa na mende 6,000. Haleluya, haleluya, haleluya. Uchumi na Mungu. Basi mimi wakati mwingine nikisoma hivi yani nasema Mungu kwani nakwama wapi? School fees tupambane, school fees tupige na simu kwa mjomba na kwa shangazi na kwa kaka, twende na kwenye vikoba, twende na wapi? School fees tunahangaika. Mwe ikiwa harusi tunakusanya michango huku. Sasa karudi nyumbani wakati mwingine chakula hamna. Bili ya maji unakimbizana na watu kule pipi.
TANESCO umeme umekatika pia 3,000 kununua ni mwendo. Na ndio kama umepanga sasa wewe zamu yako kununua unachelewa kurudi. Umetoka kwenye semina huko raba baba cheketa baba sake renda rabosa. Haya baba tunataka umeme. Sema Bwana Yesu, naomba kwa jina lako unisaidie, ufungue ufahamu wangu, nijue, nikuone, nifanye kwa vitendo. Ewe Yesu. Kinachoniumiza kuna watu waliokoka siku zao za kuishi duniani zikafika wakafa. Wanda wamekufa kinyonge, wakijua kwamba sisi ni masikini, na Biblia wametembea na Biblia mchana. Unaenda wapi ibadani? Neno la Mungu ni ndio. Mungu ni mwaminifu. Mungu sio mwanadamu ataseme uongo. Bwana na atuhurumie sana. Hagai 2:8 iandike, tulishaisoma, ambaye inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Tuandike haya, ukiandika haya maandiko leo ukirudi nyumbani, yani usome, usome, usome. Alafu Yohana 1:12 ndio inani challenge sana, ambaye inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, nao ndio waliaminio jina. Kwa hiyo umeandika Hagai 2:8. Umeandika Yohana 1:12. Hasa kituko kinakuja hapa. Mathayo 6:33. Hapa ndio ambapo tatizo letu lilipo. Kuna mtu anacheka amekumbuka kitu. Mathayo 6:33, naomba tuisome wote kwa pamoja kwa utulivu sana ili iweze kuingia vizuri. Rabo shakataka reka tandarabo sakata. Baba utusaidie sisi tunalicha jina lako na umeturuhusu tuishi kwenye enzi za miaka 2000. Hey! Mathayo 6:33. Tusome wote kwa pamoja kama tumefika. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe. Mmefika wateule wa Mungu. Haya tusome 1 2 3 twende. Turudie tena. Kama ulikuwa hujui, kati ya vitu vinavyokufanya utafute ufalme wa Mungu ni pamoja na kuomba. Haleluya, haleluya. Wangapi hapa tunafanya maombi? Au usinyoshe kwa uoga. Ni jambo la kawaida tu, si ndio? Tunafundishwa kila siku tunafanya, si ndio? Tulia hapo, usio na wasiwasi. Haya, twendeni tusome Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Kama tumefika tusome wote kwa pamoja, kama umeshaandika. Tusome tena. Nani asiyejua Yohana 3:16 anasemaje? Si wote tunajua. Na hilo nimesema moja tu. Kuna maneno mengi ambayo tunayajua. Na Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yangu, ombeni. Ombeni. Tuseme kwa pamoja, ombeni. Ombeni. Zaburi 37 mstari wa 4, asome mmoja ili tuishie hapo. Zaburi 37 mstari wa 4. Zaburi 37 mstari wa 4.
Zaburi 37 mstari wa 4 inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Sema kwa sauti tena.
Nasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za, sio moja. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu. Haja za, kama haja za moyo zina maana nyingi. Haleluya. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kiukweli tunautafuta ufalme wa Mungu, sio kama tuutafuti. Tunajitahidi, tunaomba, tunakuja kanisani, tunasoma neno la Mungu. Lakini Yohana 15 ile ngapi nimesema kwamba neno langu likikaa ndani yangu na nyinyi, ombeni, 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 nao utajifurahisha kwa Bwana atakupa haja za. Hapa ndio ambapo pana shida. Hosea 4:6 kama sijakosea. Ni Hosea 6:4. Hosea 6:4. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo na sisi kwenye habari za uchumi na Mungu tunaangamizwa kwa sababu tu ya maarifa haya hatuna. Ambaye nitasema hii tuwe tunamaliza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnaniangalia kwa hamu kweli. Msiandike tena, mniangalie tu, mkiacha kuandika mniangalie tu ndio niwaambie, halafu tujue tunaendaje hapo. Kumbe kama Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mimi nimetafuta cha kwanza. Haleluya, haleluya. Lakini pia Yohana 1:12, mimi nimempokea, amenipa uwezo wa kuwa mwana wa ambaye fedha na dhahabu ni za. Lakini amesema hivi, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolo, ombeni lolo, ombeni lolote. Na atatupa haja za mioyo yetu. Sasa shida tuliyokuwa nayo sisi hapa, sielewi, sitaki kusema shetani, sitaki kusema, lakini labda tu inaweza kuwa ni uelewa, sijui tu mtanisaidia. Lakini kuna makongamano mangapi yamefanyika kwa ajili ya kuombea taifa? Mengi. Kuombea uamsho tumeshafanya mataifa mangapi? Kumwombea mchungaji tumeshafanya nini? Kuombea semina leo tumeombea sana. Kuombea afya zetu tumeombea sana. Nimebarikiwa, amina. Bwana asifiwe sana. Lini umeona kuna kongamano watu wanasema tunaomba tuwe matajiri? Ombeni lo. Lakini tumechagua vitu vya kuombea: amani, uchaguzi, afya, ujenzi, huduma. Lakini mahali tumefungwa kuombea utajiri unahisi vya mwili mno. Nani amekaa siku moja akapiga akasema, Baba naomba niwe tajiri? Kumbukumbu la Torati 8:18 nasema bali yeye ndio atupae nguvu ya kuwa. Sasa lini tumekaa ukasema kiukweli serious naomba kuwa tajiri? Na tukisikia habari za utajiri tunaona kama vile udunia, yani kama vile tajiri sio, yani utajiri ni kama tuko mwilini, wakati Biblia imesema kwamba nini? Ombeni lolote. Kwani utajiri hauko kwenye lolote? Kwa hiyo maarifa tunayokosa ni ya kuombea utajiri ili uchumi wetu uwe mzuri. Abraham alikuwa tajiri sana. Ina maana mahitaji yake ya siku zote alikuwa anayaweza, kwa sababu tajiri, ana kila kitu. Wakija watu wanachinja ng'ombe, akitaka nini anachukua, anafanya, anafanya, anafanya nini. Lakini sisi Wakristo wa leo kuomba kwa habari ya utajiri inaonekana dhambi.
Na sisi wote hapa hakuna hata mtu mmoja anasema leo nafunga na kuomba Baba nataka kuwa tajiri. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Tumekosa maarifa ya kujua kwenye lolote, kwenye lolote. Yesu was very fair. Ni wewe sasa, kwenye lolote kuna nini? Kuna afya, kuna amani, kuna nguo, kuna shule, kuna kufanikiwa na utajiri, kama alivyokuwa Ayubu, kama alivyokuwa Abraham. Na mimi kama nimempa Yesu Kristo maisha yangu, lazima niweze kuomba niwe tajiri. Sio dhambi. Ukisikia anasema kwamba kuombea utajiri umeshtuka, ujue pepo la umaskini limekukamata. Lini? Hata makongamano ya kitaifa yanafanya. Nani anasema jamani njoo tunaombea utajiri? Tunaombea utajiri tu. Na tuko kwenye Biblia. Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Hasa lolote, kwani tunaombea nguo? Kwani tunaombea ujenzi wa makanisa? Kwani tunaombea amani ya nchi? Kwani tunamwombea rais? Lakini sisi ili tuwe matajiri hatujawahi kujiombea tuwe tajiri hata siku moja. Tuna imani kwamba hatujamuona Yesu, lakini tumesema Bwana Yesu nisamehe dhambi zangu, mimi ni mwanao. Na tunaamini kwamba tumesamehewa dhambi. Na tunatembea kabisa kwamba nimesamehewa dhambi, nimesamehewa. Lakini hatuamini kwamba tukiomba tutakuwa matajiri. Why? Mungu akusaidie leo ujue kwamba kuna haki yako ya msingi unaipoteza. Na kama naomba lolote, naweza nikaomba mtoto nikapata mtoto, naweza nikaomba jengo nikapata jengo, naweza nikaomba mume nikapata mume, naweza nikamwambia rais tunaomba na kufunga, tunataka tupate rais tunayemtaka, mbunge tunayemtaka, mchungaji tunayemtaka, askofu tunayemtaka, lakini hakuna kwenye vyetu vya kuomba tunaombea tuwe matajiri. Tunaogopa, tunahisi kwamba ni dhambi, unaonekana wa mwilini. No way. Nimekuja kwa msaada wa Yesu Kristo na Mungu wa mbinguni amemtumia Bishop, nifungue akili yako. Unakosa haki ya msingi ya kuomba kuwa tajiri. Ukisema matajiri ni dhambi, Abrahamu mbona alikuwa tajiri sana? Na nimekusomea kwenye Biblia. Na Biblia imeandika alikuwa tajiri sana, na tajiri sana alikuwa kwa mifugo, kwa fedha na dhahabu. Ayubu alikuwa tajiri pia, ana mang'ombe 2000, ana mangamia 6,000, ana mavitu mengi. Lakini mimi niliyemcha Bwana na kwama, kama Mungu anasema ombeni lolote nitawapa, usipoomba ina maana haupewi. Mimi tangu nimeokoka mpaka leo sijawahi kusikia kuna mkutano unasema wa maombi tunaombea utajiri, sijawahi kuona. Tunaogopa. Inahisi ni vya kimwili, sio vya kimwili. Mimi nimekuja nikusaidie. Utajiri ni ukiroho kabisa. Na kwa nini basi vimeandikwa hivi? Ili tujifunze na tuweze kujua. Wangapi bado wananipenda? Sasa tuletea imani mpya, sio imani mpya. Tumefungwa akili zetu, tumejiwekea mipaka. Kuna vitu ambavyo naviona hivi ni haki kuviomba, lakini hivi sio haki kuviomba. Sema Bwana Yesu, kwa jina lako, kupitia Roho Mtakatifu unisaidie, hii iingie kwenye akili, niifanyie kazi kwa jina la Yesu, amen. Sasa cha kufanya kuanzia leo, Bwana akusaidie, katengeneze ratiba ya maombi ya kwako. Katika vitu ambavyo unatakiwa uviombee Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, tafuta siku yako moja, sema leo ni siku yangu ya kuomba utajiri tu. Kesho nitaombea wagonjwa, kesho nitamwombea bishop, kesho nitaombea amani, kesho nitaombea mme. Lakini kuna siku yako moja kusema Baba, bila aibu, Baba naomba niwe tajiri. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Ninaamini Kama Ibrahim alikuwa tajiri, kama Ayubu alikuwa tajiri, na matajiri wengine wameandikwa kule, najua na mimi ni sehemu yangu. Katika unavyoendelea kuomba na kuomba, Mungu hawezi kushushia hela. Kama nilivyoambia mwanzo. Mungu ashushagi hela zikashuka. Hapana, hayuko hivyo. Hayuko hivyo. Kuna mazingira ameshayaweka, ametupa akili. Kuna biashara utazibuni, utafanya, zitakuboost, utakwenda mbele. Kuna kazi za kufanya zitakuboost, utakwenda mbele. Bwana atakuletea watu, mtatengeneza umoja kwenye biashara yenu, itawaboost, mtaendelea mbele na mtakuwa mmeanza mchakato wa kufanikiwa kiuchumi. Kama utajiunga kwenye vikoba, it's okay, utapata huko hela, utaendelea. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi, kwa sababu alishatupa akili na akamaliza. Na huu mfano sio mzuri sana. Mungu alivyomuumba mtu, aliumba mtu usiku hii mara moja tu. Anayezalisha watu ni Mungu tena. Na ili uweze kupata mtoto, unaweza kukaa tu pale, ukakaa hapa, mke wangu akaa pale, mimi nikaa hapa, sasa mtoto njoo, mtoto njoo, mtoto njoo, mtoto. Hapana. Kuna kitu lazima kiendelee, mtoto azaliwe. Hata katika utajiri, baada ya kuwa ndio maana wakati tunaombaga mke, unaomba mume. Halafu Mungu anamleta mtu wa sawa kwako. Akileta mtu wa sawa, kuna vitu ambavyo mnafanya kwa Mungu alivyoviagiza, mnaweza kuzalisha mtu mwingine aendelee. Na kwenye habari ya utajiri, wakati unaanza kuomba utajiri, unaomba utajiri, unaomba, Mungu sasa anafungua milango kwenye maisha yako, anakupa njia, analeta mawazo mazuri ya kufanya, anakuletea watu wazuri ya kufanya, anafungua ufahamu wako, unaona fursa ya biashara iko pale, unaanza kuifanya. Huku unamcha Mungu, huku uchumi wako unakuwa vizuri, unaendelea mbele. Lakini lazima uanze na wakati mwingine Mungu akituangalia basi tu aishatupa kila kitu. Imagine tusingechukua hatua ya kuchukua kujua kwamba mti huu naweza nikatengeneza hii kochi vizuri. Ina maana leo mpaka leo kochi singekuwa limetengenezwa. Wengi tungekuwa tunakaa chini. Lakini kuna mtu mmoja aliyekuwa anajua haki yake, Bwana akamsaidia, akafungua fahamu zake, akaona mimi nyewe mnaona huu mti, mimi sioni mti, mimi naona kitanda, ngoja niwaonyeshe. Kwa akili za kibinadamu ambayo na Mungu, kachukua katengeneza hiki kitanda, mtu analalaje? Kuna chaga, kachukua mti wa chaga, kaweka pa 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 pa. Matajiri wenzangu, Bwana asifiwe. Kama umesita tu basi Bwana na akufungue kwa jina la Yesu. Kwa hiyo cha kumaliza nacho mimi ni kuombe. Kesho nitauliza kwa sababu na kesho tunaendelea. Ni kwamba nenda katengeneze ratiba. Nafikiri niliongea last time nilikuja hapa. Na katika vitu ambavyo tunachezewa hatuna ufahamu, tunaomba tu shagala bagala. Yaani leo utaamka utaombea afya, kesho utaamka utaombea mke, kesho utaamka utaombea utajiri. Lakini kwa nini usio na ratiba yako nzuri ya kila mwezi? Kwa mfano, unasema kwa mwezi mzima, ningekuwa na display hapa mimi ningeonyesha ratiba zangu. Unasema kwamba kwa mwezi nitaombea maombi haya, lakini Jumatatu naombea mke wangu. Naombea mke wangu anielewe na maono yangu. Jumatatu naombea mama yangu mzazi, naombea na ndugu zangu wa kuzaliwa na damu, naombea na watoto wangu. Nawaombea nini? Wamjue Yesu Kristo, wakae vizuri na hawa wafanikiwe zaidi. Jumanne naombea huduma Bethel Temple, namwombea baba askofu, wachungaji, mama askofu, naombea na kwaya, naombea na praise. Siku ya Jumatano naombea biashara zangu. Siku ya Alhamisi hivyo unaweka. Siku ya Ijumaa naombea utajiri tu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, rabobo sheke, baba anataka Kumbukumbu 18:8 nasemaje? 8:18 nasemaje? Wewe ndiye ambaye unanipa nguvu ya kuwa utajiri. Baba na mimi ni kati ya mbona ulimpa Abraham? Baba naomba na mimi unisaidie. Ulimpa yako Ayubu na mimi vizazi vyangu vitanikumbuka na nini? Na jina peke yake. Kama Bwana umenipa nafasi ya kuishi leo, haujaniweka kwa bahati mbaya. Sisi tuko hivi tulivyo kwa sababu kuna watu wengine waliishi kabla yetu, lakini sasa wewe utakumbukwa na kipi?
Hatuwezi kuishi duniani miaka yote, kuna nyakati na majira zitafika tutaondoka. Utakumbukwa kwa kipi? Kama Mungu amekupa nafasi ya kuishi leo, mwambie Baba, kama uishivyo, naomba niwe tajiri, naomba na watoto wangu wawe matajiri, naomba na vizazi vyangu vyote mpaka Yesu anarudi wawe matajiri, wawe matajiri duniani, matajiri Afrika, matajiri Tanzania, matajiri Iringa, matajiri kote, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka kwa damu ya Yesu Kristo, watafanikiwa. Sitaki roho za ujinga kwa jina la Yesu, wote watakuwa na akili, watafanikiwa. Wewe sasa ndio una set standard za kizazi cha kwako. Wapendwa, hatujaletwa duniani kuzurura. Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka, na wakati wetu wa kuishi ukipita, ukiisha, lazima tuache alama ambayo vizazi vingine kuja. Yes, kulikuwa kuna mwamba Bishop Ezekiel Mwenda. Hey, alimpenda Mungu yule jamaa, yuko kwenye historia ya vitabu, na Bwana alimsaidia, na mama akamsaidia, na mchungaji Soko akamsaidia, na wewe pia. Lakini unatengeneza leo katika ulimwengu wa roho. Tumechoka kuishi maisha ya kubangaiza kwa jina la Yesu. Yaani tunaonekana sisi wanyonge, yani tuliokoka ni kuokoka kunaonekana kunahusishwa na mnyonge, wanyonge ambaye yani tupo, yani tupo, yani na tuna Mungu mkubwa, Mungu wetu yupo, Mungu anatusaidiaga. Sisi ndio wale tuliosaidiwa na Yesu. Come on, come on, come on. Hivi kama angekuwa Abraham angekuwa anatembeaje hapa? Yaani Abraham anatembeaje? Biblia imemwandika alikuwa tajiri sana. Matajiri wanatembeaga hivi? Kama Bwana alitenda kwao, kwa nini asitende kwetu? Kwa sababu Yesu ni yeye yule jana na hata milele, na kwetu lazima atende, na kizazi chetu lazima kijue kwamba na sisi Bwana alitutembelea. Haijalishi umetoka kwenye familia namna gani, yale yalishapita. Tunajua Yesu tuliyekuwa naye leo sisi ndio ambaye tutatembea naye vizuri kwa utukufu wa jina la Yesu. Hata tukisema habari za uchumi, Bwana na atusaidie. Tukifika habari za kusema michango hapa hatukimbizani. Michango tunakimbia leo. Kwani shilingi ngapi natakiwa? 500,000, milioni 500,000. Nendeni kule. Ng'ombe, kondoo. Natamani tuombe kwa dakika chache, halafu bishop ataendelea. Kama unaweza ukasimama kwa hasira, tuanzie hapa. Kwanza, jambo la kwanza, nyosha mkono wako, alafu tuseme hii neno, alafu tutaanza kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa sababu nimekukosea. Nimetembea kinyonge wakati kila kitu umenipa. Nisamehe dhambi hiyo. Nisaidie, fungua ufahamu wangu. Endelea kunielewesha haki zangu za msingi kwenye uchumi wangu na utajiri wangu. Nisiogope utajiri, ni sehemu ya maisha yangu. Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Uchumi wangu na uzao wangu na familia yangu na ukomboa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nakomboa kutokujielewa kwa familia yangu, kwa uzao wangu, kwa ndugu zangu, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nitaelewa haki yangu ya msingi kwa uchumi wangu, ili jina la Yesu liinuliwe, ili Mungu wa mbinguni utukuzwe. Mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi ni mbarikiwa. Umasikini sio sehemu yangu, unyonge sio sehemu yangu. Yesu, kama uishivyo, umesema nikuombe lolote utanipa, na leo naomba kuwa tajiri, na leo naomba kuwa tajiri. Kazi za mikono yangu Zimebarikiwa kwa jina la Yesu. Rakatoso shekeka randa baba sheketerelasha rabababo shekekakata rababa shanderesha rabababo sheke rakata retasha rababoshe kata seketa bosha rakate shababosha terelesha katora rakate shekebesa landoshe reketese sharabababoshaka Randa baba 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 shakoto. Fungua ufahamu wetu Yesu, fungua ufahamu wetu Yesu, katika jina la Yesu. Tukuone wewe Yesu, uanzie kwenye akili zetu ulizotupatia katika jina la Yesu, kukuomba wewe katika jina la Yesu. Harabobobo sheketera lasha rakatasa sheketara rabobobo shakata rekatasa shababobo sheke rakatoso shera. Jesus, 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 Jesus. Oh, shakabo sarabas. Amen. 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 Nataka ni mjue Yesu, na nizidi nijue oh, yeah. Nataka nimjue Yesu. Turudie tena mara mwisho. Nataka nimjue na nizidi